Naam.
Kumekuwa na hizi taarifa ambazo zinasema Simba ameomba ngao ya jamii isogezwe mbele, kwamba iahirishwe kutokana na ratiba ambayo iliko mbele ya mnyama Simba kuelekea michuano ya kimataifa. Ili kama shabiki wa Simba unazungumziaje?
Mimi nimesikia tetesi, lakini katika ile tetesi ambayo ilosomwa pia mtu aliyoisema, alafu nikaona amepigiwa msemaji wa TFF Wilfred Kida. Kuna siku tatu mbele ukipiga yale mashindano ambayo watu wote hadi Mama Samia anatia hela yake, lakini na Simba kusajili vizuri kote kupitia mwekezaji wetu Mo Dewji, inatakiwa kwamba tutimize malengo yake. Alisema kwamba Simba inatakiwa ikashindane na vilabu vikubwa kwa nafasi ya tano, naamini tunaenda kushindana. Kwa hiyo ina maana kama inakuwa hivyo safari, kwa sababu sisi tunacheza tarehe 20, wenzetu wanacheza 21. Tunayosafiri sisi nadhani karibuni kilomita sijui 3,000 sijui 4,000. Umeona ni mbali, umbali mrefu. Sasa ina maana kama ratiba inagongana ni kusogeza mbele, sio isiwepo, isogeze mbele kwa sababu sio wenyewe tunawataka. Tunawataka sasa tuanze kufuta ule uteja. Kama walikuwa wanakuwa wanajua wanatufunga vipi, sasa na sie sasa tunataka tuone tunawafungaje. Kwa hiyo ina maana kwa kusema wamesogeza mbele viongozi, ratiba inabana, kwa sababu kule kwenye kimataifa ndo kila kitu. Ukivuruga kule huku utaharibu. Ndio maana sisi wakati tunang'ang'ania kucheza fainali kwa Mkapa, na tulikuwa tunajua mtu angechezea sita pale, lakini hawa wenzetu wa huku Ngogwe na wale viongozi wa kafu na nini wakatufanyia hujuma kwenda kucheza huko sehemu nyingine ambayo hata wale Wazanzibari hawakufurahi kuona inapelekwa kule. Walihitaji, yani wao inachezwa kwao, lakini walisema Simba mwenyewe kwa Mkapa bwana, sio kwingine. Na kwa Mkapa kila siku tunasema kuno kwa kukaja kuisanmienda kubuja kitali, sie pale nyumbani mtu akija na nguo basi anaondoka uchi. Kwa hiyo hiyo ikatufanya. Kwa hiyo kama tumejiandaa kwenye kimataifa hivyo, basi mimi nasema sio mbaya, tuliache hili, tutacheza baadaye, twende kwanza tukaipiganie.
Kwa hiyo wanaosema mnataka kuwakimbia tena unawaambiaje?
Hatuwezi kumkimbia mtu, sie tutafanya mpango tumkimbie. Tunamkimbia na nini? Yeye sasa hivi kashuka, sio kapanda, kwa sababu umeona tulikuwa tunawaambia wachezaji wao wazee, na kweli umeona kina Khalid Aucho wote ndo wanaondoka. Hao wote wanaondoka, alafu sisi tunazidi kuleta vijana na kusuka kikosi chetu vizuri. Kama mliona aliojiwa Chasambi, aliojiwa Kibu, kama mliyasikiliza yale maongezi mtasema kweli, yani wao ndo wanaopambana, lakini wanasema wameongezewa chachu ya mapambano. Nimemsikia kwa masikio yangu Kibu anasema kwamba zamani, yani inaweza kuwa nikitoka mimi yule anayoingia ye akacheza zaidi ya mimi, lakini sasa hivi anakwambia unaona mimi natoka, anayoingia anacheza zaidi ya mimi. Kwa hiyo ina maana ameridhika na kikosi chetu. Kwa hiyo kuhusiana na kumkimbia mtu, hiyo wanapiga story tu ya kina Sumani Kapuku nyumbani kwao.
Sawa, MZARAMO, jana mmecheza mechi ya kirafiki na mmeshinda bao 2-0, lakini wanasema kwamba mkishinda mnatoa taarifa, lakini mkifungwa huwa mnapiga kimya mpaka wiki inakata. Hii inaashiria nini, MZARAMO?
Kwanza hao wanaotoa taarifa hao hawapo Misri. Lakini hiyo hiyo ulisikia taarifa Simba kafungwa 7, sijui Simba kafungwa 4. Hao ni wale tu ambayo wanatudhoofisha. Kwa sababu ile ambayo umesema taarifa tumeshinda na mipasi si umeiona? Watu wanapiga pasi wanakwenda golini wanarudi nyuma, unaona mpira unachezwa kama tuko Ulaya. Sasa ile usifanye masiala, tunaisubiria Simba Day ile ngoma tuje kuiona wenyewe, lakini tunaisubiria tuwakamate na Wangogwe ile ngoma tuje kuiona wenyewe hapa hapa. Kwa hiyo hivyo vitu wanavyosema hiyo ni story tu ya paka na panya.
Lakini baada ya kufungwa timu ambayo mlicheza nayo wenyewe walitoa taarifa ya mchezo na matokeo pia, lakini kwenu nyinyi ilikuwa kimya
Mimi hiyo sijaiona hiyo. Hiyo sikuiona kama wameshinda. Inaweza hizi akaunti wengine wanatengenezaga tu. Umeiangalia ina followers ngapi? Nyingine wanatengenezaga tu pa pa pa. Unaona wewe mara ngapi kabla Chama yupo kwetu wamemvisha jezi ya Ngogwe? Mara ngapi?
mara nyingi sana.
Mara nyingi sana. Baadhi ya vitu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vingine uviangalie. Kitu halali watoe wale waliopo kule. Na alafu sisi hatuwezi kukosa kutoa taarifa. Kufungwa ni sehemu ya mazoezi. Yale mechi mnazocheza kule ni mechi ambazo mnaweza mkaingia 6 wakatoka 6, mkaingia 8 wakatoka 8. Kwa hiyo ina maana Ipo kocha kwenye kukiangalia kikosi chake, hatuchezi ligi kule. Kwa hiyo hilo siamini kama lipo hilo.
Sawa, Mzaramo, hapo hapo kwenye mechi ambazo zinaendelea huko, mechi za kirafiki, mara kadhaa kwenye picha ama video ambazo zinawekwa kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya Simba, hatumuoni Alassane Kante, ili hali huku mitandaoni inasemekana kwamba yule ndio mrithi sahihi wa Fabrice Luamba Ngoma.
Sasa unataka umuone? Mimi mbona nimemuona? Au nije kukuonyesha kwenye simu yangu?
Umemwonea wapi Mzaramo?
Kwenye simu yangu kwenye picha ambazo zipo.
Au labda imekutumia private?
Kante yupo bwana. Wewe unasema mimi nimemuona. Kwa hiyo wewe kumuona anaingia kule anafanya mazoezi. Kwa hiyo unataka kusema mgonjwa au hayupo?
Neo Maema amecheza jana na picha zake zimetapakaa kila sehemu, lakini yeye tu
Basi utamuona Simba Day inshallah. Labda tumeficha, utamuona Simba Day. Usiwe na wasiwasi.
wanasema ni majeruhi mchezaji pia.
Mchezaji kuumia unaweza ukamsajili leo na leo leo akaumia. Kuumia kwa mchezaji ule mpira hamwendi kuosha vyombo kusema usugui kwa nguvu utajikata. Mpira ni mchezo ambayo mnavamiana. Kwa hiyo kuumia anaweza mchezaji akaumia akaendelea. Unakumbuka alivyokuja Fabrice Luamba Ngoma ya Mberekete? Alivyokuja walisema miguu mizima imejaa vyuma. Wote walisema bwana yule vyuma kafunga na roll bolt goti lake, lakini umemuona kakichapa kweli kweli, katusaidia kipindi fulani. Kafanya kazi kubwa kabisa na alikuwa anacheza kwa mapenzi makubwa. Wana Simba wote sema ndio hivyo tu. Umri umekuwa mkubwa na sisi tunataka tushushe. Lakini kiukweli alinani, lakini walimsema ana vyuma mwili mzima. Watu wote mmesikia.
Sawa, Mzaramo, hapo hapo juzi Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, alizungumzia kuhusiana na swala zima la kuwaaga wachezaji ambao wametumikia klabu ya Simba kwa muda mrefu. Aliwataja John Bocco pamoja na Jonas Gerald Mkude.
So kwa muda mrefu na kufanya makubwa.
Sawa.
Yaani kucheza kwa muda mrefu na kufanya makubwa. Yaani hadi Simba unaiona hii kimataifa mfululizo mfululizo, mchango wao upo sana sana.
Ndio. Sawa. Ndio.
Jonas Mkude unakumbuka tunacheza na AS Vita. Alipiga mashine moja kali sana nje ya 18, Uchebe anafurahi akaenda kumbeba kitumbili. Sasa ina maana wamefanya makubwa. Usiseme nini kuaga. Mimi kiupande wangu mimi nimefurahi sana kwamba hamna mtu asiyochukizwa kumuona mchezaji unayompenda kuhamia upande wa pili kwa maisha yake, atakuchukiza, lakini sio kusema ndo umchukie.
Sawa.
Jonas Mkude kafanya makubwa sana Simba. Tulikuwa tunampenda mashabiki, thamani yake bado ipo. Nashukuru kwamba viongozi wameamua kufanya hivyo, wametumia ubinadamu mzuri sana kuhakikisha kumrudisha, lazima tumwage, katumikia toka yuko chini.
Yeah.
Jonas Mkude alitoka timu ya Selemani Matola ile under 20. Sio wakati ule tuliwahi kuchanga pesa na kuhakikisha kwamba Jonas Mkude walikuwa wanapata vile viposho kwenye grupu letu la matajiri wa Simba Kwanza, kwa sababu walivyokuwa kule walikuwa msaada mdogo kabla Mo hajaingia in front. Umeona? Kwa hiyo ina maana Jonas Mkude tumetoka naye kule, ni kijana wetu, naamini kabisa tumekuja basi. Na John Bocco kama unavyojua alikuwa kila siku anafunga watu, wakati alivyokuwa mkubwa akikosa leo watu lakini kesho yake anawaziba mdomo watu. Kwa hiyo alifanya makubwa, amefikia ukingoni basi.
Mzaramo, nitakurudisha kidogo. Vitu vya Simba vimekuwa vikivuja sana, jezi, wakati mwingine labda utambulisho wa wachezaji kabla mambo yanakuwa yanavuja, lakini ukiwasikiliza upande wa pili wanasema kuna mamluki wa Yanga wapo ndani ya Simba. Amezungumza Ahmed, no, Ali Kamwe, lakini hata mashabiki pia wa Yanga wamekuwa wakizungumza. Unalizungumziaje hilo? Ndani ya Simba kuna watu ambao sio waaminifu wanavujisha taarifa za taarifa zenu,
Hiyo kwanza ni kuingia kwenye kutugombanisha. Hii ya kusema kwamba wachezaji wanavyoonekana, mtu unaona kamfuatilia nani, watu wanahisi, alafu inakuja mtu anatolewa. Umeona, anakuja anakuwa huyu huyu kasajiliwa huyu. Lakini kusema uvujaji wa jezi hadi sasa hivi siamini mimi kama ile jezi ilovuja ndo ile hadi sasa hivi.
hata mwaka jana pia.
Ile jezi ilokuja sio, yani siamini ile mpaka itoke ndo tutaweza kuizungumzia hilo. Kwa hiyo ina maana mimi kuhusiana na jezi naamini kabisa Jayrutty jezi yake sio ile. Ile watu labda wametengeneza tu wauni kumharibia yeye biashara yake.
Kwa ndani ya Simba kuko salama.
Ndani ya Simba kuko salama, kuko vizuri. Na ndio maana unaona msimu huu wachezaji waliosajiliwa kwanza ni wadogo, wana kasi, alafu tukumbuke kabisa, yani sisi tuliokuwa tumesajili hatujasajili saidi ya fundi, wote matechnician tupu. Yani tuliosajili wote matechnician, hamna saidi ya fundi. Yani akitoka huyu anayoingia ndo balaa. Kibu jana kaongea, sio kwamba akitoka huyu anaingia huyu kidogo anaweza kwenda kuchukua nguvu ya ile. Yani unaona anatoka Mpanzu anayoingia zaidi ya Mpanzu. Ndio tunakwenda huko.
Sawa, moja ya mchezaji ambao amezungumza sana ni Soa kutoka pale Singida. Umemsifia na umeridhika na kitambulisho chake, lakini kwenye dabi hata kuwepo kwa maana mechi ambayo inakuja tarehe 16. Kwa muda mfupi ambao amekuwa kule pre-season, umemwonaje? Lakini kuelekea hii dabi kuna pengo namna ambao mtaathirika kwa Soa kutokuwepo?
Hapana, hapana. Kuhusiana na wanasimba ni watoe shaka kwa sababu Mukwala wanamjua kazi yake. Lakini je, unaangalia mfumo wa mwalimu ukoje? Sie Simba sasa hivi tumesajili winga midfield ziko nyingi sana. Na unaweza usimchezeshe namba 9 ukamchezesha mtu kiungo yuko juu pale. Lakini ukashangaa zinapigwa sambusa sambusa, tunafika tunatupia tunaondoka. Yaani tusiwe tunamtegemea striker. Actually Soa ni mchezaji mzuri sana, ndio maana kocha amemuhitaji. Ana nguvu, lakini akiwa na mpira mguuni kumpokonya mbinde. Akiweka mpira mguuni basi kumpokonya mbinde. Kuhusiana na kuchukua wa kwanza wa pili kwa Soa, hiyo kitu cha kawaida. Ukijiziuka ndo mfano Bikidude kaenda juu kadirei, Soa akipita kakuua. Kwa hiyo ina maana hiyo si hatuna wasiwasi, tumesajili mchezaji mzuri na tutahakikisha kwamba tunamlinda kwa nguvu zote mashabiki wa Simba, ili mradi aje kuandika ufalme wake wa ufungaji bora na bora, kuvunja rekodi ya watu wote hapa akiwa Simba.
MZARAMO, msimu huu mnajenga timu kama msimu uliopita au msimu huu ni msimu wa makombe?
Huu ni msimu wa makombe kwa sababu timu tushaijenga, tumeboresha tu kidogo. Wale ambao waliokuwa wanagudema wameondolewa, kwa hiyo wameongezwa wale ambao wataweza kuziba mapengo ya wale. Sasa hivi hatujengi timu. Kocha Fadlu kashamaliza kujenga timu, kaongezea yeye pale ambapo palikuwa yeye kaongezea pale palipokuwa panavuja. Kwa hiyo ina maana tumeweka, ndio maana tunasema msimu huu hakuna saidi ya fundi, wote matechnician watupu. Yani kila mtu anajenga, yule sijui wewe lete tofali tubandike, hakuna. Wote mafundi watupu.
Upande wa pili pia wameboresha zaidi.
Hakuna kitu, sijui kuna nani. Hakuna, mimi sijaona kucheza na wale kule wale nani wale hata kwenye makundi ya wafiki Rayon Sports, hata kwenye makundi ya wafiki ukazungumze bana.
Kuna Juma kule, kuna Bala kule Juma. Lakini wanakiwasha huko Avitamu. Mimi mnaenda kila miaka pre-season kule Misri, lakini mkirudi mnapewa zawadi yenu.
Waje huu msimu wa ubaya ubwela part 2, habari wataiona. Ubaya ubwela ule tayari, hii season 2 itakuwa balaa.
Kwa hamfungi mara 16 tena.
Atamfunga nani? Sasa hivi ni muda wao sasa wa kuhesabu pasi na kuhesabu magoli. Wakifanya mchezo zile 5 bila zitarudia tena kabla ya zile kuzilipa. Maana zile bado hawajazilipa. Tulikuwa na 6 kule.
Mlifunga zamani zile.
Tulikuwa na 6 zile hawakuzilipa, lakini tukawapiga 5 bila hawakuzilipa. Sasa tutaongeza tena, mzigo utawaelemea.
Na nyinyi mlifunga tano.
Wao walitufunga kwa moja, uchafu ule. Sasa wakisema 5-1, sisi 4 4 4-1 ngapi? 4-1 3 ngapi?
Kwa unataka mlipe sasa, unataka mlipe.
Kwa hiyo tunapokwenda sasa hivi tutawaongezea mzigo mwingine wa 5 bila. Yaani unatakiwa umfunge mtu afu yeye asipate goli. Clean sheet iwepo. Sasa ule mzigo wa 5 bila hawajaweza kufikia.
Kwa
Sasa huu watafanya nini?
maana yake mna mipango ya kuchukua ubingwa sasa.
Bila wasiwasi. Ubingwa sasa hivi nakwambia nilitaka nistafu lakini nikasema hapana.
Unataka ustaafu.
Kokote ilipo nilitaka kustafu kusafiri. Si nimewaambia hapa madhara, niliwaambia nipo.
Ulikuwa uonekani. Sasa Mzaramo umekimbia.
Kipindi hiki cha sasa hivi sio nimekukimbieni. Kipindi hiki cha sasa hivi ligi imesimama, kuna viporo vile vya kazi ambayo unawapa vijana, sasa navifanya mwenyewe.
Unafanya mwenyewe.
Navifanya mwenyewe. Kwanza unakusanya. Kusafiri ni gharama, alafu mtu anakaa na binyapua yake kule, wale wanalipwa, wanalipiwa sijui nini.
Nani wanalipwa?
Yani sisi tunavyosafiri, yani tunalipiwa na viongozi, hicho wanakosea.
Ah, okay.
Kwa hiyo msimu huu ligi imesimama, unajikusanya sana na unafanya kazi, unapambana.
Msimu huu Mangungu hamtamlaumu tena kama mkifungwa.
Mimi sijawahi kumlaumu Mangungu, kakosea wapi?
Lakini wanasema mlikuwa mnamwandama sana.
Actually ni kiongozi, lakini kusema mimi hamjaniona kutoka kusema Mangungu aondoke, Mangungu ndo nani?
Ulikuwa upande gani mzee? Wewe ulikuwa upande gani?
Kwani kulikuwa na upande ambao upo?
Kama mkigawanyika,
Mimi nimeangalia Simba imefanya nini.
si mlikuwa mnafungwa, mmefungwa mara 5 mfululizo.
Sawa, hatujajipanga vizuri. Sasa ukiwa unasema kwamba oh, Mangungu, Mangungu, sasa Mangungu yuko peke yake, si wako kundi zima pale. Sasa tukawaseme wote wajiuzuru, kwa sababu ukiwa unasema hii kuna kundi zima lipo, sio peke yake ujue.
Wanasimba wenzenu.
Mimi siamini kwamba mtu unaweza kufungwa kwa peke yako, umeona? Au labda tuseme ana mkosi. Labda uniambie kitu hicho, lakini mie ukuniona naongea hayo.
Kwa sababu timu ikifungwa mnakuwa mnamwandama sana. Wewe kuongea, mwenzako aliongea.
Mimi ukiniona naongea hayo. Yani ina maana mimi ukinionaga Mavara, tushafanya interview nyingi sana. Timu ikifanya vibaya mimi simuelemei yeye peke yake, wote. Saa nyingine napiga mpaka kwa tajiri, sio? Lakini mmefanya vibaya, utoe maelezo. Utoe maelezo. Yaani kwanza uanze kwa kwenda hichi hakikai sawa, hiki hakiko sawa, hiki hakiko, alafu ndo uwashtumu. Sasa ukiwa unaenda moja kwa moja hivyo hauwezi. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kumuelemea mtu mmoja. Mimi nikipiga napiga wote.
Unapiga
Lakini kwa hii tuliopita mimi naona kwamba kwenye mapambano tu tumepambana wote, kwa sababu mashabiki tumecheza pati upande wetu, lakini na wale viongozi wale, mpaka wale ngogo wanalalamika, unajiuliza ile pati tumecheza sisi, wale waliotaka kuwa maligi na kusitisha kila wakikaa hivi na hivi. Kwa hiyo ina maana wao wamecheza upande wao na sio upande wetu. Kufika fainali sio jambo dogo. Kwa hiyo wao wali nani, kama kuna makosa madogo madogo lazima tuambizane, lakini sio sasa kugombana. Msimu huu wa wanasimba wote inatakiwa tuungane, tupeane baraka na kuhakikisha kwamba tunaanza ligi vizuri ili mradi tupate matokeo.
Zamo ile la nakuuliza la mwisho.
Karibu.
Sawa.
Hata ikiwa bado matano wewe sema, mimi sina wasiwasi.
Sawa, hii
Au unasemaje Sheikh Dangote?
Hamna shida, kingine
Mzaramo, hii Yanga wanapochukua wachezaji wenu, kwa mfano wamechukua Chama, wamechukua Mkude, saizi ndio mnawaaga tena.
wamechukua tumewaacha.
Hamuoni kama wakati mwingine wamechukua pia captain saizi? Hamuoni kama kuna siri zenu zinakuwa zinavuja kwa sababu wanachukua ma legend, wanawapeleka kule, alafu then baadaye wanarudi.
Sisi tumewaacha
Hauoni kama hii?
Ndo sehemu ya kwenda kuchukua pension kule.
uzeeni,
Kwa hiyo ukifikia pale Simba tena umri ushacheza miaka mingi sana, 10 na kule unaenda kuchukua pensheni yako.
umri
Hata ungekuwa wewe Mavara ungeenda kuchukua pensheni yako. Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu akachukue pensheni yako.
Kwani
Wanakwenda kuchota. Chama sikaenda kuchota. Kama yuko wapi? Kacheza vibaya yule. Sikawasaidia vizuri. Sasa kwa nini wanamtupa? Kwa nini wasimuendeleze tena? Wakaona sasa anaenda kufanya makosa. Si alikuwa kila akiingia ana assist anafunga. Dakika 15 anazompa hizo robo, lakini alikuwa anafanya vizuri. Au mlikuwa hamuoni nyie waandishi? Si mlikuwa mnaona, lakini mwisho wa siku wamemtupa kama sio wao. Kwa hiyo yoyote anayokwenda basi anaenda kuchukua pensheni yake ambayo labda aliifanyia kazi akiwa Simba.
Mzaramo akiwemo Ahmed Ally na wanasimba wengi walikuwa wanaombea Mzize aondoke. Ahmed Ally alitoka hadharani akisema bwana, mwachieni huyo aende kimataifa, lakini wananchi leo wamemtangaza anabaki na ataendelea kuwatesa kama ambavyo amefanya kwenye mechi ya mwisho tulikutana.
hela yake hajapata ofa hiyo.
Tukisema mpira pesa, basi mpira uwe pesa. Mchezaji akipata timu kwenda kufanya makubwa, basi unatakiwa umwachie, lakini kama unamzuia ni unamfanyia utoto, na we unakuwa na roho mbaya, hutaki mafanikio yake. Kwa sababu mchezaji unatakiwa kumuuza ili mradi aende huko mbele akafanye vizuri. Sisi tulimuuza Mbwana Samatta, tulimuuza Patrick Ocheng, umeona? Lakini tumeuza wengine wengi wameondoka zao. Sasa walikuwa bora lakini tuliwauza. Sasa yule mtoto bado mdogo anatakiwa kwenda mbele. Timu yetu ya taifa ili ikue lazima tutoe wachezaji waende mbele wakafanye vizuri.
Ili mradi siku ya kuja sasa kuitumikia timu yao wanapata vitu vipya. Leo hii mpira wetu umekuwa, yani hakuna siri wala nini. Mpira wetu umekuwa kwa sababu tunaleta expert wengi. Wachezaji wa kutoka nje wanakuwa wengi, kwa hiyo wale waliokuwepo wanaweza kupambana, wanapambana na wale kuhakikisha na wao wanapata namba, ili mradi waweze wa nje akae nje, yeye acheze. Ina maana ndo anakuwa anakuja kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo tukiwaacha ruhusu wakiondoka kule, kina Simon Msuva sio kama yule Msuva aliyokuwa hapa. Kacheza huko nje, kapata experience kubwa sana, anakuja hapa anatufanyia vizuri. Kwa hiyo ina maana ukimwacha mchezaji aende kucheza huko, ni ukimzuia unamzibia riziki yake, lakini ukimwacha unamfanya riziki yake iwe kubwa, kwa sababu atalipwa mshahara mkubwa, mahela mengi, na wewe unayomuuza utapata pesa. Lakini ile ng'ang'ani ng'ang'ani, mimi siamini kama walishawahi kuuza mchezaji hata mmoja. Mimi nakumbuka mchezaji wa kwanza ambayo ilitokea vurugu kubwa, Donald Ngoma. Alipata timu kutoka mpaka alilia machozi, hawakuweza kumuuza yule mpaka akabongonyoka goti na nini, wakamtupa. Lakini alikuwa na mafanikio makubwa angeenda kupata. Kwa hiyo hawajawahi kuuza wachezaji. Wachezaji wakisha mkataba wanaondoka, lakini hawauzi. Kwa hiyo ukienda pale kuhusiana na kuuzwa, wewe mwiko, labda wewe hujui mpira. Lakini ukijua mpira hawamuuzi.
Sawa, kulingana
Kwa hiyo sakata la Mzize wewe umelichukuliaje?
Wamemkatili mtoto wa watu, na yeye naona ndo hivyo ana mkataba, lakini wamemkatili yule Mzize. Alitakiwa aende huko akafanye kazi vizuri, apate iwe kama mafao ya Tanzania. Tumetoa mchezaji, huenda angeongezeka kiwango akija kwenye timu ya taifa huku, angekuwa makini sana, kwa sababu anapata makocha wenye IQ kubwa kule, lakini anapata na wachezaji mabeki wanayomkaba wako vizuri, anakuwa na mbinu nyingi. Kwa hiyo ina maana wameifitini Tanzania, lakini wameifitini riziki yake yule mtoto.
pengine labda katika hilo pia kuna namna ambavyo wachezaji wazawa wanatakiwa kujiangalia dhidi ya wasimamizi wao.
Sana sana wajiangalie, lakini wahakikishe mikataba wanayoingia iwe wazi. Kama atapata timu na maslahi yapo, basi aweze kwenda, kwa sababu mpira ni ajira, na mpira sasa hivi una hela. Mpira unafanya watu wahudumie wazazi wao na nini. Kwa hiyo kama unapata nafasi, basi usoge mbele, kwa sababu mbele ndo kwenye mpira kwenyewe unapata changamoto, unakutana na wachezaji wazuri, unaongeza kiwango chako.
Asante.
Naona tumemaliza, mmeishiwa maswali.
Tumeishiwa.
Haya, niwashukuru sana.